Baba, tunakushukuru ni mwema, tunalitukuza jina lako, umetukuka Mfalme, hakuna kama wewe.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako. Asante Mungu kwa ajili ya wasaa huu na majira haya.
Baba, asante kwa neema ambayo umetupa na upendo ambao umeweka juu yetu.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati na majira haya. Huu ni upendo wako tu Mungu ambao umewachilia kwetu, na kwa neema yako Mungu ambavyo Mungu umeachilia juu yetu tena siku ya leo.
Ni pendo la jinsi gani Mungu uliotupa sisi ya kwamba tuite wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo katika Kristo Yesu, na neema yako juu yetu Bwana. Ninakutukuza Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote.
Nakushukuru Mungu na kuadhimisha wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme, hakuna kama wewe Bwana, maana hivi tulivyo ni wewe Yesu Bwana, hakuna mwingine uliyetutoka bali ni wewe kwa neema yako, kwa neema yako umetustahilisha hivi tulivyo leo.
Wewe unajua mwisho wetu kabla ya kuanza, na unajua hatua zetu, unachunguza mapito yetu. Zaidi ya yote Bwana, umeachilia neno lako kama taa na mwanga na nuru inayoangaza maisha yetu yote. Ninakutukuza Mfalme, maana najua ndani yako kuna uzima wala hakuna mauti, ndani yako kuna nuru wala hakuna giza.
Kwa neema yako umetustahilisha kuwa na uzima tele, kuwa na uzima na afya.
Maana hii ndio habari tuliyosikia kwako na tukaihubiri kwa wengine, ya kwamba we Mungu ni nuru wala giza limo ndani yako.
Wewe Mungu wetu unatosha na unastahili katika jina la Yesu.
Na Mungu aliyesema nuru iling'aa kutoka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu leo.
Asante Baba, kutukuza wewe uliye nuru ya wokovu, na kutukuza wewe uliye uzima wangu, na kutukuza wewe ndiye kimbilio letu, msaada Hakuna kama wewe Jehova.
Ninajua nuru yako utukufu inang'aa ndani yetu leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu zote, ninakutukuza Mungu uliye hai, ninalihimidi jina lako Yehova Bwana, ninalihimidi jina lako Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye uzima wetu, Mungu uliye nguvu yetu.
Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, Mungu wa uzima, Baba wa baraka. Wewe Bwana wastahili kuhimidiwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa.
Kando lobabo sandere bayatayaba jelino mosando lobara dosia kaba lekabahado shetetetete.
Kabushiki masatakaba likabababu shakaradababa likabasiti kababu shakama.
Na kushangilia Mungu wangu, naliadhimisha jina lako Bwana wangu, pekee ndo nastahili kuabudiwa.
Na kutukuza wewe Bwana kwa kila jambo, kwa kila jambo ndani yangu ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakuinua, naliinua jina lako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe ndiye Mungu, kama wewe hakuna. Ndiye Mungu uliyejulikana kati ya vizazi na wanadamu, ya kwamba ni Mwokozi, ya kwamba ni mkombozi Bwana. Asante Baba kwa mkono wako mkuu na kwa neno lako ambalo kwa hilo unasema nasi, unazungumza na mioyo yetu, unazungumza na maisha yetu.
Wewe Bwana ni mkuu, wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unatosha, wewe Bwana unastahili katika jina la Yesu.
Baba, ninakutukuza Baba, nialiadhimisha jina lako.
Peke yako unatosha, peke yako unaweza, peke yako unastahili.
Likamando satayapa lekabahado zeketeredozia jeli kabaya dozeke hinda kata yaba yada lekamando roba dozia lekiba ya dozantai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hakuna Baba kama wewe, wala aliye mfano wa wewe, wala matendo mfano yako hayajawahi kuwapo katika jina la Yesu. Kabusikimasha kababa lakabaseteka.
Baba, nakutukuza, ni mwema, nalitukuza jina lako Bwana, umejaa neema na nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako uliyoiachilia tena siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwanakondoo lekabasetema mande kababa bushaka balaka baseteka korama seteleko shakababo shakababa kaleka baradele kusaka mandika babo shakaba kalekorana maseteka Basokoto shimaka parado elika baba boshakama mandika barateleka lika shakama kalekorana masete lika babo shaka kaleka baseteleka kaleka nabushakama kalekorana maseteka.
Likapayado shata lendo lobabo sete likamando lobayata lendo satala brade molika bradebe lendu shakataba yata katado shaka leko rapa kadaba lida baha dozita laba rande keto ziki amanda sataya ligamande gedoze kida bayanta. Baba, najua kuwa napolisikia neno lako ninazungumza nawe, napata nguvu ya kuishi na nguvu ya uhai, maana imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno toka kwenye kinywa cha Mungu. Hakika nami moyo wangu umeamini uzima wangu katika neno lako, kuishi kwangu ni katika neno lako, kukua kwangu ni katika neno lako, kuongezeka kwangu ni katika neno lako, kustawi kwangu ni katika neno lako.
Baba, najua kwamba ninapolisikia neno lako imani yangu inaimarika, utu wangu wa ndani unaongezeka, utu wangu wa ndani unafanywa upya katika jina la Yesu. Najua kwamba ninapolisikia neno lako roho yangu inakuwa, roho yangu inaongezeka, na utu wangu wa ndani unafanywa imara, unafanywa hodari, unatiwa nguvu.
Baba Mtakatifu, moyo wangu upate kuelewa, niyajue niyaonayo Bwana, niyasikiayo na kuyazingatia katika moyo huu. E Roho Mtakatifu, unipe kufafanua zaidi na kulifafanusha neno la Bwana, maana imeandikwa katika Zaburi ya 119 130, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru Bwana, na kumfahamisha mjinga na kumpa akili na ufahamu.
Imani yangu, imani yangu i katika neno lako, nami ee Bwana najua kuwa neno lako na kutumikia katika jina la Yesu Kristo. Ikalete imani ndani yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu najua kwamba kwamba
Ninajua katika wewe Bwana ninatiwa nuru katika neno lako, kila neno ufafanuliwa katika moyo wangu napojifunza, naposikia kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
na kuyafahamu yote yaliyo mapenzi yako, kwa kuwa Bwana Roho wako aliye mwalimu mwema anatufundisha, anatuongoza katika jina Yesu na kutusaidia katika kila jambo tuandaye koramasataba shakarabado likabaseteleka.
Likabahadujiana lekoropa kadozete ila katodoziato lekabadozaka rata kabayada mandeleketezi lendolo bradozeti mandolokotobaya jelika pradozeke lekatadabaha lekidabaya landolobrado linda labadozaka endika kadodoziki jando korapa kadoseti lakatadahadedigaa ekalabadozekele doziato lekamando rotokopa likamando doziata velika bragado dozia lekaba ya doze keduza idakata ya bala dosata lekoura bahande kibahaya hidakaye noza veliga gaduze ki lekoura paka dozata lemahande dosika bahaderere shata edibahala dosata lenda kabaya dozeki maande dozia.
Najua kwamba majira haya tena umekusudia jambo jipya kwenye maisha yangu. Najua kwamba majira haya tena liko jambo jipya uliloliachilia kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Nami Bwana naumimina moyo wangu na kukabidhi kwako katika jina la Yesu, kwa ajili ya kusikia, kwa ajili ya kujifunza. Najua ya kwamba liko jambo jipya unaenda kutenda ndani yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kabusikima shakarababa likabazatakabaya mandika paradoshakaba likabazatakaba. Maana wewe Mungu hauzoeleki, wewe ni yule jana, leo na hata milele, mwenye nguvu, mwenye uweza.
Maana imeandikwa, nuru imeng'aa gizani, wala giza likiweza. Moyo wangu umeamini Mungu ni nuru, sawa sawa na Yohana 12:46.
Kabusakataba shakaradaba likabazataba yandaka paradoshima landa.
Bwana Yesu Mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye aniaminie mimi hata kwenda gizani kamwe. Ninaamini katika Kristo aliye nuru inayoangaza kote, inayoangaza katika nchi, inayoangaza katika taifa la Tanzania, inayoangaza katika kanisa, inayoangaza katika kazi ya Mungu, inayoangaza juu ya watu wote katika jina la Yesu.
Baba, katika jina lako nami naiweke imani yangu katika neno lako, katika jina la Yesu. Naiweke imani yangu katika nguvu zako, katika jina la Yesu. Naiweke imani yangu katika ukuu wako, katika nguvu zako, katika neno lako, kwa kuwa Mungu we ni Mungu mtenda maajabu,
Nayo nuru imeng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru ya Kristo Yesu inayoangaza katika neno na kujulisha mioyo yetu kweli yako, na kujulisha mioyo yetu nguvu yako.
Mungu usiyeshindwa, muweza wa yote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ladaka pahadusheki leko pradosata legabahadesh indakadosaka iladaba rotekede zidibaha doshande lekamando zakayada lekora dozeti landa katayade lendo dobahado zata lekobragado zikiyaba.
Wewe ni nuru, neno lako ni taa ya miguu yangu. Najua ya kwamba ninapolisikia neno lako ninapata nuru mpya ya kuangaza katika maisha yangu. Uko mwanga mpya unaenda kuingia ndani yangu na kunifungua na kuniangazia na kuyaweka macho yangu huru na kuyatia nuru.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, kwa neno la Kristo Yesu tuone uzima ndani yetu, tuone uzima ndani ya vijana, uzima ndani ya kina mama, uzima ndani ya kina baba, uzima ndani yao wote wakuitao, ndani yao wote wakuaminio, maana umesema Bwana, maneno yako ni uzima, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Lekabasoto shakababa manda kaparadoshima lekababoshakapa. Najua ya kuwa neno lako lina uzima. Najua ya kwamba ninapolisikia neno lako ninapokea uzima ndani yangu, ninapokea uzima ndani yangu, napokea uhai ndani yangu.
Tumeamini katika neno lako. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uweza kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Ho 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 shakaba lekaparado kamasete kaparada lekabayakataba ishakarabayaka lekabaradoshima manda kaparado belikatabayaka ishakarababa lekabaratelekaba kando shakapayaka.
Ninaamini katika neno lako lenye uzima na uhai, linafanya uzima ndani yetu, linafanya uhai kwenye miili yetu, linafanya uhai kwenye nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Katika wewe Bwana tunayo afya ya kiungu, katika wewe Bwana tuna uzima.
Najua ya kwamba neno lako li hai tena lina nguvu tena li kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Radakaba shakataba lekamando zete, maana Bwana Yesu umesema nanyi mtakuwa hai kwa sababu mimi ni hai.
Najua ya kwamba neno lako napolisikia hakuna roho, hakuna ugonjwa, hakuna udhaifu utakaendelea kubaki ndani yangu, kwa sababu neno lako ni upanga, neno lako ni moto, neno lako ni uzima, neno lako ni pumzi.
Uhai nilionao ni uhai wa Kristo Yesu, kama ilivyoandikwa katika Wakolosai 3:3 ya kwamba uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu Baba. Katika jina la Yesu ninakiri kwa imani, uhai wangu umehifadhiwa pamoja na Kristo Yesu katika Mungu.
Kabo shekeba rakatababa lekabayakataba yanda kaparadoshima indakaparatelekaba lekababushakapa.
Uhai wangu umehifadhiwa katika Mungu, ni hai kwa sababu yu hai.
Kwa kuwa neno lako li hai tena lina nguvu, najua ya kwamba ninao hai ndani yangu, ninao hai ndani yangu, kwa neno lako ninao hai ndani yangu, ninao hai ndani yangu.
Hiakadahadojeki lekorabahadozata, kuishi kwangu ni Kristo, kwenda kwangu ni Kristo, si mimi tena naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Maana uhai nilionao katika mwili wangu ni kwa sababu ya imani nilionayo katika yeye.
Yeye aliye neno aliuvaa mwili akakaa kwetu, neno ambaye ni uhai, neno ambaye ni yeye anaishi ndani yangu.
Legabahadojeki lendolokotoba iratakabaya lando lobazete morata kabaya dozeki hilata kaba leko rapa katosata yanda kabade jekita daba lekapahado zekita daba leko ragado ziti dibaha usakanonose venigado shikata yaba lendo lobradozata lendo lobradozata lando lobradozati dabaha jalekoba.
Uhai wangu katika neno, uhai wangu katika Kristo. Kristo ambaye alikuwa neno akakaa kwetu, arosha kapa akauvaa mwili inda kapaya mama, ninaye uzima ndani yangu, ninao hai ndani yangu, na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ho shakapa kaparado mandika baba lekabayakata mandika barata lekabakagoza leshakaradaba lekabarateleka manda kaparado indakabayakata lekabababosha kado shakapa lekabayakataba mande kaparadoshaka lekabaratelekaba mande kozakapa lekaparadoshima lekabababoshaka lekabarateleka mande kaparadoshaka lekaparadabayakata Mandakata baba ushakara baba lekabaratelekaba indakaparado indakaparado shakababa kababa lekabaratelekaba mande kaparado shakapa kato
Ndani yake ninaishi, ndani yake ninaishi, ninakwenda na kuwa na uhai wangu ndani ya Kristo Yesu. Ninayo maisha, ninao uzima na uhai, nao uhai na kustawi katika nguvu yake, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninatamka kwa imani, kila aaminie, kila asikie maneno ya Bwana, uzima na nguvu ya Kristo iingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Lekabahadusha melekotodoba lekamandoseki lendolobababa lekorabagadozeki hidakatayabaha hede sakatatadozikakayama lekoranando kozia vedigano zayakaba lekamando zeti velekatabahado zeke.
shakapa lekababushaka lekaparanamama mazikaparanama lekabababa lekaparanama yakata ishakaradabayakata lekabayakataba mandekaparadaba indakaparanama
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Nimekujua wewe Bwana Mungu wa kweli, Yehova Elohim. Nimeiweka imani yangu katika wewe, na Yesu Kristo ndiye Bwana wangu, ndiye Mwokozi wangu, na katika yeye nimejua ya kwamba sheria ya Roho uzima ulio ndani ya Kristo Yesu imeniacha huru mbali na dhambi na mauti, sawa sawa na Warumi 8 mstari wa 2.
Masakataba shakaradababa lekababushakaba yandakaparanama mandekababushakapa.
Natamka kwa jina la Yesu, katika uzima wa Kristo Yesu nimeachwa mbali na kila mauti na kila dhambi na kila uharibifu na kila uovu.
Bali ni Mungu, kwa kuwa yeye amenitoa gizani, ameniweka nuruni katika jina la Yesu.
Lekamasokata lekorapakado izakatahaha hedigabarado jeki leko dabaha dozeki talaba lego rada gonazeki ikaratatata edika palado jekete legamahando zetia ligamarado zayaba kaba zekete.
Magonjwa maana aliyafungua, amefunga akafungua nimepona, bado shakapa, hata imekuwa akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nimekuwa mtu mpya, mwenye afya, mwenye nguvu, mwenye uzima, maana yeye aliye uzima anaishi ndani yangu katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus. I give glory unto you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Sante Bwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Imesimama katika jina la Yesu.
Tukuze Bwana.
Haleluya.
Sogea karibu hapa. Viti vyako sogeza hapa mbele kabisa. Haleluya, tunakushukuru Mungu aliye hai, tunakutukuza. Yeyote ambaye unasikiliza audio hii au utasikiliza baadaye,
Pangeni viti hapa juu.
tuko hapa RGG Church Msitu wa Tembo. Bwana amenituma kwa siku ni kuwa kama vile ambavyo Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani ili kila mtu anayemtazama apate kuishi. Ndivyo ambavyo leo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, yaani Yesu Kristo, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Makusudi ya Mungu kwetu sisi wanadamu, kwa sababu ya kutolewa kwa Kristo Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yetu, ni ili tuwe na uzima wa milele, ni ili tusipotee, ni ili tusiangamie katika uharibifu wowote. Na kazi yetu iliyopewa ya kufanya kwake Mungu ni kumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana wa maisha yetu. Leo tuna nafasi nzuri muda huu kwa dakika chache kujifunza kuhusiana na afya ya kiungu, divine health, afya ya kiungu, tukiamini kwamba pamoja na kwamba tuna mwili huu, lakini kwa sababu sisi wanadamu ni roho, na zaidi ya yote tuliomwamini Yesu Kristo ni roho, sio watu wa mwilini, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 3 mstari ule wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo tunaamini sisi tuliozaliwa mara ya pili, yaani tuliomwamini Yesu Kristo na kufanyika kuwa na Mungu aliye hai ni roho. Kwa sababu hiyo tunahitaji kujua hasa namna ambavyo tunaweza kuwa hai katika ulimwengu huu na mili, ulimwengu uliojaa dhiki na uharibifu na uovu na maangamizi na magonjwa kila namna, lakini bado tunawezaje kuwa na tumaini na imani ya kuwa na maisha ambayo yana afya ya kiungu? Karibu tujifunze, wewe unayesikiliza na wote tulioko hapa, chukua notebook yako, Bible. Chukua zile notebook ulizonunua, mpe mama moja. Nataka tu uwe na notebook, mpe mama pale notebook ambayo tunaandika maalum kabisa ya kuandika mafundisho ya muhimu ambayo tunajifunza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Okay, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa siku ya leo. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza kuhusiana na afya ya kiungu.
The Bluetooth device is ready to pair.
Amen.
The Bluetooth device is connected successfully.
Divine health. Lakini nataka tuone ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na mauti. Ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na mauti. Ilionyesha katika kitabu kile cha Warumi 5 kuanzia ule mstari wa kwanza, ukisoma Warumi 5 mstari wa kwanza, lakini tulianzia mstari ule wa 12. Ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na mauti. Tunaangalia concept yetu kubwa ni divine health, afya ya kiungu, lakini tunataka kuona ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na nini? Na mauti. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Warumi 5 kuanzia ule mstari wa kwanza kabisa. Biblia inasema, basi tukisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tumepata kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Sasa nataka tusome pale mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Yaani kwa kupitia Adamu wa kwanza ambaye tunamjua, Biblia inasema mauti iliingia ulimwenguni, na wote waliozaliwa, tuliozaliwa katika mwili wa damu na nyama, tukahesabiwa tumetenda dhambi, ni wenye dhambi, kwa sababu kwa mtu mmoja alipoasi, dhambi iliingia ulimwenguni, mauti iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo unaona nguvu ya mauti ilikuja kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana yake tunapoweka imani katika Kristo Yesu tunakuwa na uzima, lakini tunapokuwa katika hali ya dhambi tunakuwa katika mauti. Na Biblia inasema kwa mwanadamu mmoja Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni, na wote vizazi hadi vizazi waliokuwa wanazaliwa na wanaoendelea kuzaliwa wanahesabiwa kuwa katika hiyo mauti. Lakini wanaomwamini Yesu Kristo, Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 24, wanaomwamini Yesu Kristo, wanaomwamini Mungu na kuliamini jina lake, wamepita kutoka mautini na wameingia wapi? Uzimani. Wamepita kutoka mautini na wameingia uzimani. Maana yake Biblia inaonyesha ya kuwa kama ambavyo kwa huyu mtu mmoja Adamu mauti iliingia ulimwenguni, ndivyo ambavyo kwa Adamu wa pili, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, uzima umeingia kwa wote watakaomwamini, wanakuwa na uzima na mauti haina nguvu juu yao. Amen. Mstari ule wa 13 anasema, kwa maana kabla ya sheria ya dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Mauti ilitawala hata wale wasiofanya dhambi inayofanana na ile aliyofanya Adamu, lakini bado walihesabiwa kwamba wametenda dhambi. Mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini mstari wa 15, nataka usome pale kwa sauti nikusikie na wewe. Mstari wa 15 tusome pamoja, 1 2 3. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana, zaidi zaidi neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Sana sana yake Yesu.
Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa njia ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na mauti, tunapozungumzia afya ya kiungu, hapa tunamzungumza Kristo Yesu. Hapa tunazungumza kuanza kwake Yesu Kristo, yeye yule ambaye ni jana na leo na hata milele. Hapa tunazungumza agano jipya, huduma ya agano jipya ambayo imefanyika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hapa tunazungumza udhihirisho wa Kristo Yesu, Mungu aliyekuja kukaa na wanadamu. Amen.
Amen.
Ndio tunapozungumzia afya ya kiungu, kwa sababu kwa yeye pekee mauti ilibatilishwa na uzima ukawafikia wote wanaomwamini, na wote walioamini katika yeye wamekuwa na uzima ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Tunahitaji kujua si tu kwa kusikia, lakini mioyo yetu iweze kupokea jambo hili na kulitafakari, na neno hili liwe kweli ndani yetu, na tuone kuishi kwetu kweli ni Kristo, na tuone kweli tuna afya ya kiungu. Amen. Tunapozungumzia afya ya kiungu, hapo ndo kuna kitu kinaitwa divine healing, uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu ni matokeo ya ukuu wa Mungu ambao uko katika afya ya kiungu. Kwa sababu ukweli ni kwamba tukizungumza uponyaji wa kiungu ni kwa sababu ya wale pia ambao tayari ugonjwa au udhaifu umeingia ndani yao, kwenye miili yao, bado tunaamini kuna ukuu wa Mungu, kuna uwezo wa Mungu na neema ya kuwafanya kuwa wazima, yani kuwaponya. Lakini pia tunapozungumzia afya ya kiungu ni kwa sababu Mungu anataka tuwe wenye afya ambao magonjwa, udhaifu na kila uharibifu hawezi kutupata. Tutakuwa tumelindwa na tumetunzwa katika Kristo Yesu hata uzima wa milele, hata atakapoketi pamoja na Bwana tukifurahia siku zote za maisha yetu tutakayokuwa nayo na Baba yetu mbinguni. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka tuzungumze kwa kuangalia huduma ya uponyaji katika Mungu kwenye ile eneo la ukuu wa Mungu katika magonjwa, juu ya magonjwa na mauti. Amen. Kwa nataka tuone huduma ya uponyaji katika Mungu. Jambo la kwanza tunaangalia huduma ya uponyaji katika Mungu. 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 Lamakotini gabahadesh.
Yeremia 30. Fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Yeremia 30, sura ya 30. Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 30, kuanzia ule mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Lakini key verse ya muhimu ambayo nataka tuiangalie sana ni ile ya 17. Ila nitaanza 12. Anasema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. Kuna mateso na kuna magonjwa ambayo ukweli katika namna ya kibinadamu hayaponyeki. Huwezi kupona, huwezi kuwa na kutoka kwenye udhaifu. Lakini Mungu anasema hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa zikuponyazo. Maana yake hata Mungu anajua kuna jeraha na kuna magonjwa ambayo hakuna hata dawa inayoweza kufanyaje? Kuponya. Mstari wa 10 na ngapi? 14. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha za adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka. Nimekutenda haya. Mstari wa 16. Basi watu wote wakulao wataliwa. Watu wote wakulao watafanyaje? Wataliwa. Na adui zako wote watatekwa, watakwenda kufungwa. Kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuinda nitawafanya kuwa mawindo. Kwa lugha nyepesi tu ya huu mstari, Mungu anaenda kuwafanya adui zako wote. Mungu anasema yeye ndo adui zake. Mungu anaenda kuwa adui wa adui zako. Kinachopingana na kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako, Mungu ameinuka kupingana nacho. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8 ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa sababu Mungu ameinuka, yuko upande wetu sisi, hakuna kitakachofanikiwa kinyume chetu, kitakachofanikiwa juu yetu. Amen.
Amen.
Nataka unisomee kwa sauti Warumi 8:31. Liba kama zote kele mahadusha tayaba. Rediga bahadushe lekita la mahando zoketelebai. Na kutukuza Mungu ni mkuu. Ukiwa upande wetu, hakuna uharibifu utakaofanikiwa juu yetu. Hakuna uovu utakaofanikiwa juu yetu. 1, 2, 3, some kwa sauti.
Basi
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na Mungu sasa amesema, nimejitokeza kuwateka wale waliokuwa wanakuteka, na nimejitokeza pia wale ambao walikuwa wanakutafuna, wanakuharibu, mimi nitawaharibu. Mstari wa 17 anasema, mstari wa 17, Yeremia 30 sasa tuko pale Yeremia 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya. Mazoketelesh. Maana nitakurudishia nini? Afya. Mungu ana uwezo wa kuirudisha afya ndani ya mtu. Na afya hii anayohitaji hapa inaitwa afya ya kiungu. Kwa nini? Kwa sababu inatoka kwa Mungu. Amen. Anasema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Lakini Bwana anasema nitakuponya, nitakurudishia afya. Haleluya. Nguvu hii ya kiungu ambayo ina uwezo wa kurudisha afya ndio ambayo tunaikiri juu yetu na juu ya taifa la Tanzania, ya kwamba kila ugonjwa, kila udhaifu, kila uharibifu unaondolewa katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Libakabahadosete. Tunapoangalia Mungu anayesema atarudisha afya, hapa ndo naanza kuzungumzia huduma ya uponyaji katika Mungu. Huduma ya nini?
Ya uponyaji
Ya uponyaji wa kiungu katika Mungu. Maana yake Mungu anaweza kurudisha afya ndio ambaye ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Uponyaji wa kiungu ni kazi inayofanywa na Mungu au kwa namna ya Mungu ili kurudisha afya, uzima, hali njema na imara kwa watu au kitu au eneo. Uponyaji wa kiungu ni nini? Uponyaji wa kiungu, andika. Uponyaji wa kiungu ni kazi inayofanywa na Mungu au kwa namna ya Mungu ili kurudisha afya, uzima, hali njema na uimara kwa watu au kitu au eneo. Maana yake Mungu ana uwezo wa kuponya watu, lakini sio watu peke yake. Mungu ana uwezo wa kuponya vitu, sio vitu peke yake. Mungu ana uwezo wa kuponya eneo. Mungu ana uwezo wa kuponya eneo. Mungu ana uwezo wa kufanya uponyaji, wa kuiponya nchi. Mungu ana uwezo wa kuponya taifa. Mungu ana uwezo wa kuponya kanisa. Mungu ana uwezo wa kusababisha uponyaji wa kiungu katika eneo, lakini Mungu anaweza kusababisha uponyaji wa kiungu kwa mtu au watu. Na Mungu anaweza kusababisha uponyaji wa kiungu kwa vitu pia. Amen. Uponyaji wa kiungu hii ni huduma kabisa. Divine healing is a ministry. Ni huduma kabisa, it's a ministry of healing. Ni huduma ya uponyaji, kwa maana ya kwamba inavitengo na mgawanyo wa namna inavyotendeka kwa watu. Tunapozungumza huduma kibiblia, tunazungumza sasa kwamba katika utendaji huu kuna utendaji wa vitengo na namna ambavyo Mungu amedhihirisha kupitia Kristo Yesu, kwa sababu Kristo ndiye Bwana wa huduma. Kwa hiyo tunapozungumza katika kazi timilifu ya Kristo Yesu, hapa tunazungumzia pia kuzaliwa kwa huduma ya uponyaji. Yaani maana yake katika udhihirisho wa Kristo Yesu, huduma ya uponyaji ilizaliwa, nguvu ya uponyaji ilikuwepo, uponyaji wa kiungu ulionekana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Yesu Kristo aliposulubiwa, Biblia inaposema kwa kupigwa kwake mliponywa, maana yake katika kufa na kufufuka kwake huduma ya uponyaji iliwekewa msingi. Lakini nikwambie jambo zuri zaidi, si kwamba msingi ulikuwepo ili watu wao wanaumwa wanapona, isipokuwa uliwekwa msingi wa afya ya kiungu, kwamba yeyote amwaminie Kristo Yesu hatakaa katika mateso ya magonjwa, hata kuwa mtumwa wa magonjwa na madhaifu. Tusome kwa sauti.
Anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake,
juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki,
ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya nini?
ya haki.
Maana yake tunapozungumza kuwa hai kwenye mambo ya haki, hapa ndo tunazungumza ushindi dhidi ya mauti. Sasa tumekuwa na uzima katika haki yake, alafu kwa kupigwa kwake mliponywa.
Yes. Yes. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Maana yake katika kazi timilifu ya Kristo Yesu, huduma ya uponyaji au afya ya kiungu ilidhihirika, ilithibitishwa.
Amen.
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 Mungu mwenyewe kwenye Kutoka 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26. Fungua Biblia yako. Mungu mwenyewe anatangaza yeye ni Mungu aponyaye. Hapa anaonyesha kwamba ana nguvu za kuponya. Hapa anaonyesha kwamba kwake kuna afya na uponyaji. Ana uwezo wa kuondoa ugonjwa na udhaifu na akasababisha uponyaji.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Twende taratibu na vyema sana huku nikimsihi Roho Mtakatifu akuwezeshe kuelewa unavyosikia, kwa sababu tunavyozidi kujifunza ndivyo ambavyo kweli na siri ya Mungu inafunuliwa ndani yako zaidi, na neno lake linakuwa kweli ndani yako, moyoni mwako. Amen. Kutoka 15 mstari ule wa 26. Kutoka 15:26. Aha, tuisome. Kutoka 15 mstari wa 26.
Anasema akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
Utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
yake
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
yoyote.
Mimi ndiye Bwana Mungu nikuponyaye. Mungu ni Mungu aponyaye, anaitwa Jehova Rafa. Yehova Rafa, Rafi maana yake ni mponyaji. Yehova Rafa maana yake ni Mungu mponyaji, ni Mungu anayeponya. Kuponya maana yake nini sasa? Maana yake Mungu ana ukuu na nguvu juu ya magonjwa na kila udhaifu. Mungu ana ukuu na nguvu juu ya magonjwa na kila udhaifu.
Na tunaposema ukuu wa Mungu juu ya magonjwa na mauti, ni kwa sababu tunajua kilichoingia kupitia dhambi ni mauti, isipokuwa mauti sasa ndio imesababisha magonjwa. Ndio maana kila nyuma ya magonjwa kuna nguvu ya mauti. Ndio maana mtu anapougua, hali yake inapozidi kuwa mbaya, anaelekea kufa. Kwa hiyo unajua nyuma ya ugonjwa kuna mauti. Kama mtu anao ushindi dhidi ya mauti katika Kristo Yesu, na ameujua huo uzima, na aliye ufufuo na uzima yuko ndani yake, maana yake anapaswa tu kuikiri imani yake hiyo ya kwamba kwa sababu nina nguvu ya uzima na nimeshinda mauti, ndivyo ambavyo nimeshinda magonjwa na madhaifu yote. Amen.
Amen.
Mungu anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Maana yake Mungu wetu ni Mungu mponyaji. Ni Mungu anayetuponya mbali na magonjwa, mbali na kila udhaifu. Amen.
Amen. Amen.
Lakini anasema hapo utakapoisikia sauti. Tunaposema kuisikia sauti ya Mungu, tunazungumzia neno lake, neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni chombo kinachobeba sauti ya Mungu. The word of God is a vessel that carries the voice of God. Once you have the word, you have the voice of God. In the book of Psalm chapter 103 verse 20, Zaburi 103 mstari wa 20, Biblia inasema malaika wanasikiliza sauti ya nini? Ya neno lake. Wanasikiliza sauti ya, maana katika neno lake kuna sauti yake. Ndio maana unasikia neno la Bwana likanijia kusema, nami nikasikia. Neno la Mungu linakuja na sauti. Kwa hiyo tunaposema kuisikia sauti ya Mungu, maana yake ni kiwango cha neno la Kristo kitakachokaa ndani yako. Mtu anayeweka neno la Mungu ndani yake, neno likijaa, neno sio mafundisho ya mapokeo au mahubiri ya kusoma tu. Tunazungumzia neno ambalo limejaa pumzi, limebeba nguvu ya Roho Mtakatifu, lina uhai. Ukilisikia ndani yako unapokea uzima. Ukilisikia ndani yako unapokea nguvu ya kuishi. Amen.
Amen.
Bosi hikabash. Mungu anajitambulisha kwa uwezo wake wa kuponya. Mungu anajitambulisha kwa uwezo wake wa kuponya. Anasema mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Ni Bwana aponyaye ambaye maana yake hutoa huduma au huwahudumia walio wagonjwa, walio na maradhi au udhaifu fulani. Anasema nina uwezo wa kuponya. Amen.
Amen.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Daniel 6 mstari wa 27. Daniel 6 mstari wa 27. Biblia inasema yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Yeye nani huponya na kuokoa?
Mungu.
Yeye Mungu huponya na kuokoa. Yeye huponya na kuokoa. Sasa inakuwa huduma ya uponyaji kwa sababu imethibitika katika Bwana wa huduma. Tunasema sasa hii ni huduma ya uponyaji wa kiungu kwa sababu imethibitika katika Bwana wa huduma, yaani Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Imethibitika katika Bwana wa huduma, yaani Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 5 anasema hivi: tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule yule. Hizi tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule yule, tunazungumzia Bwana Yesu Kristo ambaye yeye ndiye Bwana wa huduma. Ndiyo msingi wa yote. Yesu Kristo ndiyo msingi katika afya ya kiungu, katika uponyaji. Na ndio maana inakuja ndani ya mtu anapomwamini Yesu Kristo. Afya ya kiungu ni matokeo ya mtu kuwa na imani katika Kristo Yesu, kama ulivyo uponyaji udumuo. Amen.
Amen.
Na ndiyo maana katika udhihirisho wa utukufu wa kazi ya msalaba katika Kristo Yesu ni pamoja na uponyaji wa kiungu na afya ya kiungu. Udhihirisho wa utukufu na kazi ya msalaba katika Kristo Yesu ni pamoja na uponyaji wa kiungu na afya ya kiungu, kama ambavyo tumesoma katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mlifanyaje? Mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Neno mliponywa maana yake healing is an assured deal from God. Neno mliponywa sio mtaponywa, you are healed.
By his stripe you are healed. Mmeshaponywa yani. Maana yake kwa nini inatumika wakati uliopita uliopo, yani kwamba imeshafanyika. Ni wakati umeshafanyika, mmeshaponywa, mliponywa. Ni kuonyesha hivi kwamba uponyaji ni jambo la hakika.
Amen.
Uponyaji sio jambo la maulizo kwa Mungu. Healing is an assured deal from God. Ndio maana anasema kabisa kwa kupigwa kwake mliponywa. Na huduma ya uponyaji wa kiungu ni huduma ya uwezo wa Mungu inayothibitika katika Kristo Yesu. Ni huduma ya uwezo wa Mungu inayothibitika katika Kristo Yesu. Kumahadushkelebos. Thank you Lord. Likabahadosha katalaba. Lebragaduse ketelebaradus. Thank you Jesus. Jambo la kwanza nataka uandike. Uponyaji wa kiungu sio kwa namna ya kimwili bali kwa namna ya kiroho. Divine healing is not natural but supernaturally. It's something that happens supernaturally because it's by the hand of God. Uponyaji wa kiungu sio kwa mkono wa mwanadamu, ni kwa mkono wa Mungu. Uponyaji wa kiungu sio kwa sababu kuna dawa imegunduliwa na mwanadamu. No, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Uponyaji wa kiungu sio kwa sababu ya jitihada za kibinadamu, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Ndio maana unaitwa uponyaji wa kiungu, ni divine healing, kwa sababu inatokea kwa namna ya kiungu, sio kwa namna ya mwili. Maana yake kama utabibu wa kibinadamu kwa kutibiwa na kuondoa udhaifu fulani, maradhi fulani, kuondoa bacteria, virus fulani au vimelea fulani vya magonjwa umefeli, haimaanishi kwamba mkono wa Mungu umefeli. Haimaanishi kwamba Mungu amefeli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo uponyaji wa kiungu ni wa kiroho. Tunapozungumzia uponyaji wa kiungu, tunazungumzia uponyaji ambao hauanzii nje, unaanzia rohoni. Mungu uponyaji wake ni tofauti na daktari. Mungu anakuponya kuanzia ndani. Daktari anakutibu nje, ila Mungu anaponya kuanzia ndani hadi nje. Unagusa maeneo yote ya mwanadamu. Uponyaji wa kiungu ni uponyaji ambao unagusa maeneo yote ya mwanadamu, sio mwili tu peke yake. Unagusa nafsi yake, roho yake na mwili wake. Uzuri na upekee na ukuu wa uponyaji wa kiungu unagusa mwili wako, roho yako na nafsi yako, sio mwili peke yake. Hospitali ya kibinadamu mtu anaweza kutibiwa bila kuangalia anaamini au la, si ndivyo?
Yes.
Mtu akienda hospitali, daktari hawezi kumuuliza umeokoka. Hapana, awe ameokoka hajaokoka, atatibiwa bila kuangalia anaamini au haamini, ana dhambi au hana dhambi, anaomba au haombi, ana pepo au hana pepo. Daktari hataangalia. Yeye anachoangalia ni kaugonjwa kalichopo. Ndio maana daktari wa macho anavaa miwani ya macho. Daktari wa macho anavaa miwani ya macho. Daktari wa saikolojia amechanganyikiwa kwa sababu ya ugumu wa ndoa na maisha yake. Niliona testimony moja ya daktari mmoja anateseka na kuangalia picha za ngono na kufanya masturbation kwa muda wa miaka 14, lakini ni medical doctor by professional. Medical doctor. Lakini matatizo yanamsumbua. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao hawafanyi uponyaji wa kiungu, wanafanya matibabu tu ya mwilini. Daktari ana uwezo wa kutibu mtu mwenye magonjwa ya moyo, ila hawezi kutibu mtu ambaye hawezi kusamehe. Mtu ana tatizo la moyo atapewa vidonge, ila kutokusamehe kuko pale pale. Kuweka chuki kuko pale pale. Kuweka vinyongo kuko pale pale. Kusema uongo pale. Daktari wa kinywa anaweza akakushauri mpaka namna ya kupiga mswaki na meno yako yawe mazuri na ulimi, ila hawezi kufanya kinywa chako kisiongee uongo. Utaswaki lakini utaongea uongo. Daktari wa miguu atakufundisha namna ya kufanya mazoezi, ila hawezi kukuzuia kwenda kuzini. Hawezi kukuzuia kwenda kufanya uasherati. Miguu yako itaenda. Ndio maana mwalimu ana uwezo wa kumfundisha mwanafunzi vizuri na baadaye akaenda akambaka. Yaani mwalimu amebaka mwanafunzi. Unasikia mwalimu amebaka mwanafunzi. Ndio maana Mungu yeye akifanya sio kama wanadamu wafanyavyo. Ukuu wake sio kama wanadamu.
Yeye akitenda anagusa maeneo yote. Mungu ukija mgonjwa, unaumwa moyo, unashangaa Mungu anakuponya moyo na anaondoa kuweka chuki moyoni, kuweka vinyongo, kuweka visasi, anakujaza pendo lake, anakujaza utu wema, anakujaza upole, anakujaza kiasi, kwa sababu yeye ni Mungu anayegusa maeneo yote, na ndio maana tunaita ni divine healing. Anaanza kuponya kuanzia rohoni. Haleluya, amen. Biblia inaonyesha kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 3 mstari ule wa 16 kwa wazi kabisa ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii nguvu inaonekana ni kuu mno, ina uwezo wa kumwokoa mtu asipotee, asiangamie, na zaidi ya yote inampa uzima wa milele. Na yote unayesikiliza, nikueleze ukweli, haumhitaji Mungu ili tu uende kanisani na ili upate watu wa kuzika katika ibada, kwa sababu sasa tuko katika wakati mgumu kweli. Hata ukifa mchungaji wako, mke wako, watoto wako, ni vigumu hata kuhudhuria mazishi, unazikwa na watu 10. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kuhusu Mungu ambaye yeye ndiye anajua hatima yako hapa duniani na baada ya kuwa hapa duniani. Tunamhitaji Mungu kwa sababu kwanza kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha tutaishi. Huu mwili utaishia udongoni kwa sababu ni mavumbini na mavumbini utarudi. Lakini roho yako sio mavumbi, ina mahali pa kwenda. Ni itakwenda kuishi na Baba Mungu milele au itakwenda katika moto milele. Tunapozungumzia afya ya kiungu, nikupe kwa mfano. Bwana Yesu alimponya mtu aliyekuwa amepooza kabisa, na kisha akamwambia kwenye Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 14, nikwambie maandiko yanavyosema. Yesu alienda akamponya mtu alikuwa amepooza kabisa. Alafu baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 14, angalia umekuwa mzima, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Daktari hawezi kuambia umekuwa mzima usitende dhambi tena. Lakini kwa nini Yesu anasema usitende dhambi tena? Kwa sababu anafanya uponyaji wa kiungu, anaiponya roho yako, anaponya na mwili wako. Zaburi ya 103 mstari wa 3, Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Mungu anaanza kusamehe, anaanza kuondoa uovu, anaanza kuondoa dhambi. Nikwambie, magonjwa yanatembelea dhambi, yanatembelea dhambi, mauti inatembelea dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Udhaifu unatembelea uovu, na uovu ukiondolewa, uzima wa Kristo Yesu unaingia ndani yako. Amen. Uhusiano wa udhaifu wa kupooza na dhambi ni swala la kiroho ambalo daktari wa binadamu hawezi kuichukulia dhambi ni jambo la kuleta ugonjwa au udhaifu ndani ya mtu. Yaani umwambie mwanasayansi kwamba huyo amepooza kwa sababu ya dhambi, hawezi kukuelewa. Atakwambia hapana, huyo amepooza kwa sababu amepata heart attack, kapata mshtuko wa moyo, ndio maana amepooza. Lakini Mungu anajua kabisa dhambi ndio barabara ambayo shetani anaitumia, ndio stepping stones, ndio mawe ambayo shetani anayakanyaga kuja kuweka magonjwa na madhaifu ndani ya watu. Namba 2, uponyaji wa kiungu unahudumia nafsi, roho na mwili. Uponyaji wa kiungu unahudumia nafsi, roho na mwili. Na huu ndio utukufu wa uponyaji wa kiungu. The administration of divine healing is not only in your flesh, in your body. No. It's in your spirit, your soul, means including your mind, thoughts, and your body. That is divine healing. Mungu anapokuhudumia kwa neno lake, he ministers to you through his word, through his power, not only in your body, in your spirit, in your flesh, in your heart, in your soul, in your mind. Uponyaji wa kiungu ni kwa nafsi, roho na mwili. Na huu ndio utukufu wa uponyaji wa kiungu. Yani huo ndio, that's the glory of God. Huo ndio utukufu, huo ndio tofauti sasa, kwamba Mungu anakuponya ndani na nje, in and out. Hatuzungumzii kuhusu mwili wako tu, hapana. Tunaizungumzia roho na nafsi yako pia.
Hatuzungumzi kwamba afya ya kiungu nisijisikie naumwa tu. Tunazungumzia kuanzia roho yako na nafsi yako pia. Amen. Naomba tusome pamoja kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili 7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Mimi nitasema andiko hili limeandikwa hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Tujitakase nini cha kwanza? Nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Vitu vitatu umeviona hapo: nafsi, mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Maana yake utimilifu wa utakatifu katika kumcha Mungu ni pamoja na nafsi, roho na mwili. Useme tu umemwamini Yesu Kristo kwa sababu hiyo, kwa kuwa tumejua ya kwamba tukimwamini Kristo tumebeba asili ya utakatifu, huku nje unafanya mambo machafu, hautimizi utakatifu wako. Utimilifu wa utakatifu ni lazima uwe msafi rohoni, mwilini na nafsini. Amen.
Amen.
Milokotolo mandolo baba seterebaya konda rabaya shakataba. Hebu toa sauti yako kabisa, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nimeamini katika uzima kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mambo matatu ya muhimu. Haya ni mambo matatu ya muhimu. Kuna aina tatu za afya au uzima. Kuna maneno matatu ya Kigiriki yanayoelezea aina hizi tatu za uzima. Kuna neno la kwanza linaitwa bios. Bios, wale ambao wamesoma biology wanajua kuna neno bios ambalo lipo, ni neno mojawapo linaloleta neno biology. Bios. Sasa bios ni afya ya kimwili. Tunapoongelea bios, we are speaking of life, lakini ni life in the body, ni uzima katika mwili. Bios ni uzima katika mwili. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na uzima katika mwili wake. Lakini pia kuna neno lingine la Kigiriki ambalo linamaanisha afya, linaitwa psyche. Psyche maana yake ni afya ya nafsini au ya kiakili. Hilo neno ndo linaleta maneno kama psychology. Psychology. Psyche is the health or life of your senses, life of your sense, life of your soul, life of your mind. Kwa mfano, unashangaa mtu ni kichaa. Mtu akiwa kichaa, yule kichaa maana yake amekuwa ni mgonjwa katika psyche, sio mwili. Unakuta kichaa na afya kabisa, haumwi popote, ila ni kichaa, si ndio? Unakuta kichaa hana pressure, hana ugonjwa wa moyo, hana ukimwi, ila ni kichaa. Maana yake huyu kwenye bios ni mzima, ila kwenye psyche ni mgonjwa. Alafu kuna uzima mwingine ambao unaitwa zoe. Zoe ndo uzima unaotoka kwa Mungu. Zoe ndo uzima ambao ni wa rohoni. Zoe is a spiritual life. Zoe ni uzima ambao mtu anapaswa kuwa nao, ni uzima wa kuwa na uhai, yani ni uhai wa kuishi, kuendelea kuwepo, ambao upo katika roho yako. Kwa hiyo Mungu akifanya uzima anafanya kwenye vitu vitatu: kwenye bios, kwenye psyche na kwenye zoe, yaani kwenye nafsi, kwenye roho na kwenye mwili. Amen. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Hatuzungumzii kuhusu mwili wako tu kuponywa. Kwa hivyo tunazungumzia nafsi yako na nini? Na roho yako. Utakaso na ukombozi ni kwa ajili ya nafsi, roho na miili yetu. Ndiyo maana kwa kupigwa kwake Kristo Yesu tumeona wokovu na uponyaji kwa roho, nafsi na miili yetu. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, jamani, sio kwamba tumepona roho, tumeokolewa, lakini huku mwilini tuendelee kuteseka na magonjwa. No, tumeona uponyaji na ukombozi na wokovu katika nafsi, roho na miili yetu. Ukisoma katika Isaya 53 mstari ule wa 5, Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Alichubuliwa rohoni, mwilini. Mwilini. Alijeruhiwa rohoni, mwilini. Mwilini. Lakini adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi wote sisi tumepona. Amen. Maana yake inahitaji tu mwenye imani ambaye atasimama na kukiri kwamba Nimemwamini Yesu Kristo aliyejeruhiwa na kuchubuliwa katika mwili wake, na adhabu ya amani yetu ilikuwa kwake, na ninaamini kwa kupigwa kwake mimi nimepona, nimewekwa huru mbali na magonjwa, nimewekwa huru mbali na dhambi, nimewekwa huru mbali na kila kifungo. Ukiri wako wa imani unaleta matokeo katika mwili wako, nafsi yako na roho yako, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kugusa maeneo yote haya matatu. Neno la Mungu ni la pekee kuliko neno lolote lile. Mafundisho ya uzima ni ya pekee kuliko mafundisho yote yale. Mafundisho ya darasani yanagusa akili ya mwanafunzi, ila hayawezi kumwondolea uzinzi mwanafunzi. Profesa ana akili nyingi, lakini yeye ndo wa kwanza kuomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi wa chuo. Maana yake utagundua akili ya darasani haiponyi maeneo yote, lakini neno la Mungu ndo lina nguvu ya kuponya nafsi, roho na mwili. Amen. Neno la Mungu la pekee. That's the mystery of the word. Hiyo ni mystery of the word. Neno la uwezo wa kugusa maeneo yote. Mwanafunzi anaweza akawa ana akili sana darasani, ila ni mzinzi hatari. Hawezi kutoka kwenye ile eneo kwa sababu ya akili za chemistry and biology. No, it requires the power of God. Inahitaji kumwamini Yesu Kristo ndani yake ili awe mzima. Haleluya. Okay. Nina mambo nataka uyaandike ya muhimu sasa kuhusu huduma ya uponyaji wa kiungu. Hii ni summary nzuri. Hii ni summary nzuri na kila mahali nitakupa andiko la kujifunza sasa. Hii ni summary nzuri. Mando loprada boyande bezuza. Lika balado shekita labaya. Lero pekita laguskata. Jambo la kwanza kwa ajili ya wale wanaosikiliza. Jambo la kwanza sasa kwa hapa tulivyojifunza kwa summary hii tu ya huduma ya uponyaji wa kiungu. Kumbuka tunaanza kuangalia huduma ya uponyaji wa kiungu, alafu baadaye tutaanza kumwangalia sasa Mungu mponyaji. Jambo la kwanza ni nini sasa ambalo nataka unoti? Jambo la kwanza, Mungu anaponya roho. Mungu ana uwezo wa kuponya roho. Biblia inasema tena mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda aliyo halali na haki, ataponya roho yake nayo itakuwa hai. Hii ni Ezekiel 18 mstari wa 26. Ezekiel 18 mstari wa 20 nasemaje? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Lakini hapa sasa anasema hivi, anasema Mungu anaponya roho yako. Maana yake kumbe kuna uwezo wa kuponya roho. Namba mbili, Mungu anaponya nafsi au moyo. Mungu anaweza kuponya nafsi yako, ana uwezo wa kuponya moyo wako. Andiko la msingi ni Zaburi 147 mstari wa 3. Zaburi 147 mstari wa 3 inasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. That means God the healer, Jehovah Rapha, can even heal your heart, can heal your soul. Mungu ana uwezo wa kuponya nafsi yako, ana uwezo wa kuponya roho yako. Amen.
Amen.
Namba 3, uponyaji wa mwili. Mungu ana uwezo wa kuponya mwili wako. God can heal your body. Kwa hiyo Mungu anaweza akaponya roho, akaponya nafsi, akaponya mwili. Andiko katika pointi ya 3 la Mungu ambaye anaponya mwili ni Marko 1 mstari wa 34. Biblia inasema akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, akaponya wengi waliokuwa na maradhi. Mathayo 8 mstari wa 16, wakamletea wagonjwa na wengi wenye pepo, akawaponya kwa neno lake. Manake Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya waliopooza, ana uwezo wa kugusa mwili, akaondoa virus, akaondoa bakteria, akaondoa matakataka yoyote ambayo yanatia udhaifu kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Glory to God. Kaya mazoke telebash. Lendo lo pradoboseti, mando lo bradabaha, jekitalabayadesh, halabahados, radagaraha, lando dosate. Jambo la nne kwenye huo uponyaji wa kiungu nikuonyesha tu, Mungu huponya eneo au ardhi au nchi. Mungu ana uwezo wa kuponya eneo, Mungu ana uwezo wa kuponya ardhi au nchi. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili 2:21 hadi 22, utaona nabii anaenda kuponya ardhi inayozaa mapooza. Maana yake Mungu anaweza kuponya taifa. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kuacha, nitaiponya nchi. Yeah. Maana yake Mungu anaweza kuponya taifa, Mungu anaweza kuponya eneo fulani. Na kwa sababu hiyo tunakiri uponyaji ukaonekane juu ya taifa la Tanzania, Afrika na maeneo mengine yote katika jina la Yesu. Uponyaji mbali na kila uharibifu wa magonjwa, uponyaji mbali na kila roho za uharibifu na mpinga Kristo ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Amen. UPONYAJI wa kiungu. Endelea, tunaendelea pointi nyingine kule juu, kuna ulikuwa unaziandika. Hii nafikiri sijui ni namba 3. UPONYAJI wa kiungu una matokeo. Una matokeo kwa sababu unaanzia rohoni na hivyo hushughulikia chanzo moja kwa moja. UPONYAJI wa kiungu una matokeo ya kudumu kwa sababu unaanzia rohoni na kwa sababu hiyo unashughulikia chanzo moja kwa moja. Mtu anaweza akaenda hospitali akakatwa titi kwa sababu ya kansa, na baada ya muda ikahamia sehemu nyingine ya mwili. Akakatwa titi la pili na bado ikaenda sehemu nyingine, si ndio? Mtu anaweza akaenda na kansa akakatwa mguu, baadaye akakatwa juu mpaka kwenye paja. Mtu anaweza akaenda hospitali akaondolewa uvimbe kwenye tumbo, alafu baadaye wakasema tumegundua tupokuwa tunamfanyia operation kuna tatizo limetokea kwenye utumbo wake mdogo. Lakini tofauti na Mungu, Mungu aisee akiponya anaponya jumla, kwa sababu nguvu yake inaenda kwenye chanzo moja kwa moja. Amen. Ni kwa sababu chanzo cha ugonjwa au tatizo bado kipo. Ndio maana huyu mtu ukiondoa kansa, unakata titi bado inarudi, unaondoa bado inarudi, kwa sababu chanzo cha tatizo hakijaondolewa. Lakini uponyaji wa kiungu unang'oa mizizi ya ugonjwa na tatizo lote kiujumla. Hiyo ndio sifa ya uponyaji wa kiungu. Afya ya kiungu inaanzia rohoni. Ndio maana Yohana anasema, waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako. Kabazokatalaba leba karadosh. Maana yake Mungu analeta afya na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Maana yake kumbe ni roho inaanza kuwa na afya na mwili nao unapata afya. Ni roho inaanza kustawi na mwili nao unastawi. Ni roho inaanza kuwa na uponyaji wa jumla. Kwa mfano, kama nguvu za giza ndo zinasababisha huyu mtu awe tasa, hata uende uwekewe, sijui usafishwe mirija, sijui ufanyeje, tatizo liko pale pale. Wanaweza wakafanya ukapata mimba ikatoka, kwa sababu chanzo hakijaondolewa. Unafanikiwa na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ikipatikana namna ya kufanikisha na kuipa roho yako afya na mwili wako, yani ikapatikana namna ya kuipa afya roho yako na mwili wako, unakuwa na afya.